Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mtoto wa Wema Sepetu Baby Olie ameendelea kupata zawadi nyingi sana, na tunaweza kusema huyu mtoto amekuja kwa baraka hapa duniani baada tu ya huyu mtoto kuzaliwa. Mama yake Wema Sepetu pale hospitali alipokuwa tu pale, watu wengi sana wamemtembelea, lakini pia tumeona ni kwa namna gani wameweza kutoa pesa nyingi sana. Tunakumbuka Juma Lokole aliweza kufichua ni shingapi au ni kiasi gani Wema Sepetu amekiokota kipindi chote alichokuwa pale hospitali, na akadai kwamba Wema ameweza kujioketea zaidi ya milioni 170 pale hospitali tu, zile zawadi za fedha ambazo mashabiki lakini pia ndugu jamaa wamekuwa wakituma, wengine wakipeleka pale cash, zimeweza kufika milioni 170 na zaidi. Juma Lokole anakuambia hivyo. Sasa tunaweza kusema huyu mtoto amekuja na baraka kubwa sana. Watu wengi wameonekana kujitoa kwa huyu mtoto, lakini pia tunaweza kusema unaweza ukaelewa maana ya Tanzania Sweetheart, maana ya jina la Wema Sepetu. Huyu ni Tanzania Sweetheart. Hebu fikiria Wema Sepetu tangu 2006 mpaka leo hii 2026, ni miaka 20 nyuma, lakini bado Wema Sepetu ule trending yake haijapotea, lakini pia ile namna ya kupendwa na mashabiki haijapotea, licha ya kwamba Wema alistopu Bongo Movie, lakini bado ule upendo wa mashabiki kwake umeendelea kuwa wa namna ya tofauti sana. Bwana, siku ya leo msanii Alikiba King Kiba ameweza kumtembelea Wema na amepeleka zawadi zake kuonesha wazi na yeye pia ameappreciate Wema Sepetu kufanikiwa kupata mtoto, na ni jambo kubwa kwa upande wake pia. Lakini pia tunafahamu kipindi cha ujauzito wa Wema, Wema alikuwa anapenda sana kuziimba nyimbo za Alikiba. Alikuwa anapenda sana kujisnapu nyimbo za Alikiba. Kuna kipindi Wema ilifikia hatua akaulizwa, hivi ni kwa nini unapenda sana kujisnapu nyimbo za Alikiba? Akawa anadai anapenda jinsi ambavyo anaimba, lakini pia anapenda sana mwanaume ambaye anajua kubembeleza. Alikiba ana sauti ya kubembeleza, na ndio maana nyimbo zake nyingi zimekuwa zikipendwa na warembo zaidi. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ilikuwaje kuwaje Alikiba akafikiria kupeleka zawadi kwa Wema licha ya kwamba hawana ule ukaribu, hawana yale mawasiliano ya karibu, lakini kutokana tu na ule ushabiki wa Wema Sepetu, Wema Sepetu aliamua kumshabikia Alikiba, alikuwa shabiki yake mkubwa, nyimbo zake nyingi sana alikuwa anajisnap. That is why ameamua Alikiba kumpelekea zawadi Wema Sepetu na kumuonesha wazi kwamba na yeye pia amefurahi bana Wema kupata mtoto. Ni jambo kubwa kwa asilimia kubwa, na unaweza kuona upendo wa mastaa wengi waliojitokeza kwa ajili ya kuonyesha kwamba Wema amefanikiwa na yeye pia anaitwa Mama Oli kwa sasa hivi. Ni jambo kubwa kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.